Lile ni jambo ambalo Allah analikasirikia. Inna haulai mutabbarun ma hum fihi halikun mudammarun ma hum fihi, jambo ambalo wanalifanya wale mnaowapenda mnaowahusudu ni jambo la kuangamiza, linateketeza, ni maafa yale. Minadini, katika masala ya dini halifai lile, ni tendo la kuangamiza, ni katika dhambi kubwa. Albatil, tena ni jambo batil, halikubaliani na haki. Wa huwa ibadatul asnam, na jambo lenyewe si jingine ni kuabudu masanamu. Wanaacha kumwabudia anayestahiki kuabudiwa, wanaabudu masanamu. Nyewe mnawapenda, mnawahusudu, lile jambo baya halifai. Wa batilu ma kanu ya'malun, na hicho mnachokiona nyinyi wanachofanya mkakiita ibada, zile sio ibada, ni jambo batil. Allah haridhishwi na ibada zile. Batil ni kinyume na neno haki. Kwa hiyo batilu ma kanu ya'malun, nyinyi mnaona wanaabudu, lakini mbele ya Allah wale hawajaabudu, wanajiangamiza. Batilun amaluhum, ni batili amali yao wanayoifanya. Mudmahillun bilkulliya, tena inateketeza moja kwa moja. Liannahum, kwa sababu wale mnaowahusudu pale, abadu ma la yastahiqu alibadata, wanaabudu visivyostahiki kuabudiwa. Kwa hiyo wanakosea, wamemuacha anayestahiki kuabudiwa, wanaabudu visivyostahiki kuabudiwa. Kwa hiyo msipende, msihusudu vitu kama vile. Qala, alafu Nabii Musa akasema kuambia watu wake, aghaira Allahi abghikum ilaha, wamemwambia ya Musa, ja'al lana ilaha, tujalie Mungu, tufanyie Mungu. Sasa na yeye akawajibu, aghaira Allahi abghikum ilaha, hivi kitu kisichokuwa Allah nikufanyieni nyinyi kiwe ndo Mungu wa kuabudiwa? Wa huwa faddalakum ala alalamin, hali ya kuwa Allah aliyeumba kawatukuza nyinyi, kawafadhilisha nyinyi wana wa Israeli kuliko watu wengine wa zama zenu. Kwa nini nyinyi mmetukuzwa, mmependwa, halafu mnataka mjidhalilishe kama hivyo? Aatlubu lakum maabudan ghaira Allahi, hivyo mnanituma nikutafutieni wa kuabudiwa asiyekuwa Allah, almustahiqu lilibada, Allah ambaye ndiye anayestahiki kuabudiwa. Walhalu anna Allaha faddalakum, ilhali Allah amewafadhilisha nyinyi wana wa Israeli ala ghairikum, kuliko wanadamu wengine wenzenu, kawafadhilisha nyinyi bini'ami aljalila, kwa neema tukufu tukufu. Sasa nyinyi mlofadhilishwa mtakuwaje wapumbavu kiasi hicho? Qala Tabari, mwana wa chuoni Tabari amesema, faddalakum ala alami dahrikum, amekufadhilisheni nyinyi kwenye ulimwengu wa zama zenu hizi. Yani katika wakati huu nyinyi ndo mmefanywa taifa bora, taifa litakalobeba risala, muwe walimu kwa wengine. Kwa hiyo hamuoni kuwa mmependwa, mmewekwa juu, mmetukuzwa. Aliyewatukuza mnataka mumvunjie heshima ya kwenda kuweka heshima yake yeye anayostahiki kupewa kwenye masanamu. Faddalakum ala alami dahrikum wa zamanikum, Allah amewafadhilisha nyinyi kwenye ulimwengu wa kipindi chenu hiki na zama zenu za kuwepo katika uso wa ardhi. Wa idha anjainakum min ali firaun, hebu kumbukeni wana wa Israeli. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa mtume wake awaambie watu wake. Wa idha anjainakum, kumbukeni tulipokuokoeni, min ali firauna, na serikali ya Firaun. Kumbukeni mnakotokea huko, yaliyojiri kwa muda mrefu mliofanyiwa. Sasa hivi tumekuokoeni.
Tena tumekufanyieni na miujiza miujiza mingi mujue uwezo wetu. Yasumunakum su'al adhabi, Firauni na serikali yake walikuwa wanakuonjesheni adhabu mbaya, mmeteseka sana. Miongoni mwa adhabu mbaya, yukatiluna abnaakum wa yastahyuna nisaakum, Firauni na serikali yake walikuwa wakakuulieni watoto wenu wa kiume na wanawadhalilisha watoto wenu wa kike. Allah kakuokoeni, kakukomboeni na madhila yote hayo yaliyokuwa yakawasibu. Maana yake, wadhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi wana wa Israili, an-ni'ama allati, zikumbukeni neema ambazo salafat minni, zimeshapita nilizokufadhilini, nilizokuneemesheni. Kumbukeni neema ambazo nimeshakuneemesheni nazo. Allah anawaambia wana wa Israeli, wadhkuru ya bani Israila an-ni'ama allati salafat minni ilaikum, enyi wana wa Israeli, kumbukeni neema zangu ambazo nimeshakuneemesheni nazo. Hina anjaitukum, pale nilipokuokoeni, min qaumi Firauna, nilipokuokoeni na watu wa Firauni. Yadhuqunakum afdha anwa aladhabi, walikuwa wakakuonjesheni namna mbalimbali za adhabu mbaya mbaya, wa aswaahu, mbaya zinazoumbua. Thumma fasarahu biqaulihi, halafu akazitafsiri hizo adhabu mbaya mbaya kwenye kauli yake, yuqatiluna abnaakum wa yastahyuna nisaakum, nyinyi si Firauni na serikali yake walokuwa wanakuchinjieni watoto wenu wa kiume na wanawaacha watoto wa kike, lakini katika udhalilishaji. Yudhabihuna dhukura, wanawachinja watoto wenu wa kiume. Wayastabquna alinatha, wanawabakisha katika uhai watoto wa kike. Limtihanihinna fil khidma, hawa watoto wa kike waliokuwa wanaachwa hai ndio waliokuwa wanasumbuliwa kwa kufanyishwa kazi, zile kazi ambazo walikuwa wazifanye wanaume, wanaume wameuawa. Sasa kazi zile watazifanya hawa hawa wa kike, ngumu mbaya, lakini watazifanya hawa hawa wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, kumbukeni wana wa Israeli, hili lililowakuta kwa Firauni na serikali yake kwenu nyinyi lilikuwa ni mtihani mkubwa. Allah kakuepushieni nao, kakuondosheeni. Leo mnadai tena mumshirikishe, mupewe sanamu badala yake. Kumbukeni mlikotokea, kumbukeni muliofanyiwa, halafu leo mfikie aliyewafanyia haya ya ihsani mumdharau, mutengeneze masanamu ndo yawe miungu badala yake. Wa fi hadha aladhabi, katika adhabu mlizokuwa mnapewa na Firauni, ikhtibarun wabtilaun, ilikuwa ni jaribio na ni mtihani min Allah, kutoka kwa Allah, lakum, kwenu nyinyi. Allah alikuwa anakupeni mtihani mgumu, azimun, tena mkubwa. Fanajakum minhu, lakini sasa kafikia mahala kakuondoeni kwenye mtihani ule, madhara yale mmeshaepushwa nayo, sasa kakuokoeni kwenye madhara, leo mnataka mumshirikishe. Afala tashkurunahu, hamumshukuru aliyewaneemesha, badala yake mnataka mumkufuru. Wa waadna Musa 30 lailatan, aya zinaendelea kusema Musa tuliagana naye, tulipeana naye miadi ya kukutana kwa muda wa siku 30. Musa alikuwa huwaeka watu wake sehemu, akawaambia nisubirini hapa, mutakuwepo chini ya uangalizi wa Harun mpaka nitakaporudi. Yeye mwenyewe anaenda zake Jabal Tur, huko ndo anaongea na Allah. Kwa hiyo alipewa agizo la kwamba Anahitajika kwa muda wa mwezi mmoja, siku 30 awe faragha na Mola wake. Ndio hichi kinachozungumzwa hapa. Wa waadna Musa, tuliahidiana na Musa, tulifanya miadi 30 lailatan, ya kwamba tuwe na faragha kwa muda wa siku 30. Musa akaachana na watu wake kwa kipindi hicho, akawa yuko katika khalwa na Mola wake. Wa atmamnaha biashrin, siku 30 zilitimia, tukamuongeza na siku 10. 30 agano la kwanza, miadi yao ya kwanza, alafu ikaongezwa na siku 10. Atmamnaha, tulikamilisha mkutano wetu huu biashrin, kwa kuongeza siku 10, 30 na 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 lailatan, ikatimia miadi hii ya kukutana na Mola wake siku 40 kamili. Siku 40 yuko mbali na watu wake, anaongea na Mola wake, anapewa maagizo, anafanya ibada zake, anafanya haya na yale, yote ni kwa maslahi ya umma wake. Waadna Musa, tuliagana na Musa, limunajatina, awe na kipindi cha kuongea nasi. Anakwenda kupewa majukumu mbalimbali ya kiutendaji yake mwenyewe binafsi na kwa ajili ya umati wake mingine. Baada madhi 30 laila, alikwenda kuonana na Mola wake, miadi ni siku 30, lakini baada ya kupita siku 30, wa akmalnaha, tukakamilisha kipindi cha miadi yetu ya kuongea naye biashri layali, kwa kumwongeza siku 10. Fatammat almunajatu, kikatimia kipindi cha Mola kuongea na mja wake baada 40 laila, baada ya siku 40. Qala Zamakhshari, Zamakhshari hapa kasema ruya, imesimuliwa katika hadithi anna Musa, hakika ya Musa, waada bani Israila wa huwa bimisr, aliwaahidi wana wa Israeli alipokuwa Misri kabla hawajaondoka kule, aliwaahidi watu wake Musa, in ahlaka Allahu aduwahum, ikiwa Allah atamuangamiza adui yao, atahum bikitabin min indillah, yeye Musa atawapa watu wake kitabu kinachotoka kwa Allah. Aliwaahidi kero zote hizi zitaisha kama tulivyopita kwenye zile aya za nyuma. Aliwaliwaza watu wake kwa kuwaambia, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, huenda Mola wenu akamwangamiza huyo adui yenu, wayastakhlifakum fil ardi min ba'dihim, wakiangamia hawa kwenye ardhi Allah atakuwekeni nyinyi madarakani baada ya kuondoka wao. Fayandhura kaifa taamalun, ili aangalie na nyinyi akikuwekeni kwenye madaraka mtafanyaje. Watu wenyewe ndo machizi kama hawa, wanaomba sanamu, wakiwekwa juu watafanyaje? Angalia wanachokifanya. Sasa aliwaahidi, alikuwa ana tamaa yenye uhakika kwamba hana muda mrefu Firauni ataangamia, na akawaambia akiangamia Firauni, sisi tutakuwa tutapewa muongozo, kitabu cha muongozo kwa faida yetu. Kwa hiyo haya ni ahadi ambayo Musa alitoa kwa wana wa Israeli. In ahlaka Allahu aduwahum, aliwaambia ikiwa Allah atamuangamiza adui yao, atahum bikitabin min indillahi fihi, atawaletea kitabu kinachotoka kwa Allah ambacho fihi bayanun, ndani yake kutakuwa kuna ufafanuzi au ubainifu, ma yaatuna wa ma yadharun, nini wafanye nini wawache. Kitabu kitakuwa kina mwongozo na maelekezo, nini wafanye nini wawache, nini halali na nini haramu, kipi kinafaa kipi hakifai.
Falamma halaka Firaun, alipoangamia Firaun, saala Musa rabbahu alkitaba, Musa alimuomba Mola wake kitabu cha mwongozo. Faamarahu bisaumi 30 yauman, Allah akamuamrisha funga mwezi mmoja, funga siku 30. Wa huwa shahrun, siku 30 ni mwezi mmoja, na mwezi huo ulikuwa shahru Dhilqaada, ni mwezi wa Dhilqaada. Falamma atamma 30, alipotimiza miezi 30, ankara khulufa famihi, ankara khalufa famihi, Musa alichukizwa na harufu ya kinywa chake. Ukikaa muda mrefu hujala au ukifunga, kuna kipindi fulani katikati ya siku au karibu ya mwisho wa siku, kinywa kinakuwa kinanuka vibaya. Hujachakua kitu, hujanywa maji, hata kama ulipiga mswaki asubuhi, lakini kinywa kinataghayar harufu yake. Hiyo ndio inaitwa khalufu fami, harufu mbaya ya mdomo. Kwa hiyo kafunga kwa muda wa siku 30. Sasa yuko huko Jabali Turi, hapikiwi futari na mtu, anakula nini sijui. Na Allah anao uwezo wa kumfanya mja wake akakaa siku kadhaa hajala. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anakaa siku nyingine anafunga ile somo inaitwa ya wisal, siku tatu hajala, hajala chakula, hajanywa maji, yani anafunga hafuturu jioni, anaunganisha tu. Sasa kafunga kwa muda wa siku 30 Musa akakerwa na harufu ya kinywa chake. Taghyiru raihatihi, khalufu ni kubadilika kwa harufu ya kinywa chake, ikawa inakera ile harufu. Fatasawaka, akapiga mswaki kusafisha kinywa, akapiga mswaki kusafisha kinywa chake. Faauha Allahu taala ilaihi, aliposafisha kinywa Allah akampa agizo jengine, akamwambia ushakosea, nani kakuruhusu ufanye hivyo ulivyofanya? Ama alimta anna khalufa fami saimi atyaba indi, tuseme Musa, hujui kwamba hiyo harufu ya kinywa cha mtu aliyefunga inapendeza zaidi kwangu? Sasa mtu kitu anakipenda halafu ukamwondolea, si umemkera? Yeye atakuwa hakupenda. Kwa hiyo kitendo cha kusafisha kinywa baada ya kumaliza saumu yake, aliona asafishe kinywa chake. Kusafisha kinywa, Allah akamwambia Musa, ama alimta anna khalufa fami saimi atyab indi, tuseme Musa ndo hujui kwamba harufu ya kinywa cha mtu aliyefunga inapendeza zaidi kwangu, min rihi lmiski, kuliko harufu ya miski. Wewe unajisikia unanuka, mimi ninakuona unanukia, wewe ndo hujui hili swala. Kwa hiyo faamarahu taala, Allah mtukufu akampa amri Musa an yazida alaiha asharata ayyam, baada ya 30 alizoziharibu kwa kupiga mswaki aongeze siku 10, afunge tena siku 10. Kama sisi tunafunga siku 29 au 30 Ramadhani, alafu tukaambiwa tumalize na 6. Kwa hiyo yeye kapiga 30 alafu akaongeza na 10 za kufunga. Faamarahu taala, Allah mtukufu akamwamrisha Musa an yazida alaiha asharata ayamin, azidishe baada ya zile siku 30 siku 10 min Dhilhijja, za mfunguo tatu. Kwa hiyo alifunga mfunguo pili wote, alafu akaambiwa afunge na siku 10 za mfunguo tatu, zikawa siku 40. Waqala Musa li akhihi Harun, alipopewa agizo hilo la kwenda kule, siamu yake ataifanya Jabal Tur, akamwagiza ndugu yake Harun, ndo anawaaga hivyo, jamani, mimi nitakuwa sipo kwa siku kadhaa, lakini mtakuwa na Harun.
Na yeye mwenyewe Musa mwenye dhamana, kiongozi mkuu, akamwambia huyo anayempa madaraka ya kumwakilisha. Waqala Musa li akhihi Harun, Musa alimwambia ndugu yake Harun, ukhlufni fi qaumi, Harun, tafadhali kuwa nao hawa jamaa, niwakilishe, chukua nafasi yangu katika kuwasimamia hawa watu. Ukhlufni fi qaumi, chukua nafasi yangu katika kuwasimamia, kuwaongoza hawa watu. Yani kun khalifati fihim, naomba wewe ndo uwe muwakilishi wangu kwao, wewe uwe khalifa wangu kwao, watu wangu hawa, ila an arja, mpaka nitakaporudi. Kwa hiyo dhamana ya uongozi, usimamizi kwa wana wa Israeli akaachiwa Harun. Musa kaenda kwenye Jabal Tur kuongea na Mola wake, na anafanya maongezi na Mola wake kwa kipindi hicho alichoambiwa, akiwa kafunga. Katoa maagizo, nikiwa sipo, majukumu yote ambayo yananihusu yako kwa Harun. Waqala Musa li akhihi Harun, Musa akamwambia ndugu yake Harun, ukhlufni fi qaumi, niwakilishe, chukua nafasi yangu, vaa uhusika wangu kwa watu wangu hao. Kun khalifati fihim ila an arja, kuwa wewe ni khalifa wangu kwao mpaka nitakaporudi. Wa aslih, tena uwasimamie vizuri, wasimamie wafanye yatakiwayo. Wala tattabi' sabila almufsidin, wala usifate njia ya watu waharibifu. Usiruhusu kufanyika jambo lolote ambalo ni kosa, usiruhusu kufanyika aina yoyote ya mischief. Wasimamia watu kwa sababu unajua matatizo yao, wabaki katika utaratibu mpaka nitakaporudi. Wa aslih amrahum, wasimamie vizuri kwenye mwenendo wao, dini yao. Wala tasluk tariqa alladhina yufsiduna fil ardi bimasiyatihim lillahi, usishabikie, usiruhusu, usifuate njia wale watu ambao wanafanya ufisadi katika ardhi kwa kumwasi Mola wao. Yani usiruhusu kufanyika maasi yako, usiwe legelege kwa watu hawa, wasimamie ipasavyo. Kaondoka, lakini jukumu la usimamizi akaliwacha kwa Harun ndugu yake, ambaye naye ni nabii vile vile. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh, Musa alipokuja kwenye miadi yetu na akaongea na Mola wake, Mola wake akamsemeza. Walamma jaa Musa limiqatina, Musa alipokuja kwenye miadi yetu tulikoagana, wakallamahu rabbuhu, na Mola wake akamsemesha. Qala, alisema Musa, rabbi arini anzur ilaik, Mola wangu naomba nikuone, tengeneza mazingira nikuone. Rabbi, ewe Mola, arini, nionyeshe, andhur ilaika, nikutazame. Tengeneza mazingira unifanyie uwezekano wa kukuona. Maana yake walamma jaa Musa lilwaqti alladhi wa'adnahu fihi, Musa alipokuja kwenye ule wakati ambao tuliagana naye, wanajahu rabbuhu wakallamahu, akanong'ona na Mola wake na Mola wake akaongea naye, min ghairi wasitatin. Hapa Musa ameongea na Mola wake min ghairi wasitatin, pasi ya medium yoyote. Yani hakutumwa malaika kamwambie Musa fanye hivi, kamwambie Musa aache hili. Kasikia sauti, wanaongea yeye na Mola wake moja kwa moja, ila hawaonani sura. Musa hamuoni Mola wake, lakini Mola wa Musa anamuona mja wake, na wanasikilizana maneno, anauliza, anajibiwa, anapewa agizo, anasema, ni conversation, maongezi yalikuwepo akiwa kafunga. Qala, Musa alisema, Rabbi arini anzur ilaik, Mola wangu niwezeshe nikuone, tengeneza uwezekano nikuone. Yani arini dhatika almuqaddasata, naomba Mola wangu nikuone physical appearance yako, niione dhati yako takatifu. Anzur ilaiha, nataka nikuangalie hivyo ulivyo, naomba nikuone Mola wangu. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, ishtaqa ila ru'yati rabbihi lamma asma'ahu kalamahu fasaala an-nadhara ilayhi. Musa alikuwa na shauku, alipatwa na hamu ya kumuona Mola wake, kwa sababu kaona kishasogea karibu mpaka anasikia maneno, si kidogo atengeneze mazingira ni muone. Baada ya kusemezwa maneno, ishtaqa ila ru'yati rabbi, alipatwa na shauku ya kumuona Mola wake. Lamma asma'u kalamahu, pale ambapo Mola wake kamsikilizisha maneno alokuwa anamwambia, akataka na macho nayo yamuone. Fasala nadhara ilaihi, ndo Musa akaomba kumuona Mola wake. Qala, alipoomba jawabu aliyojibiwa ikawa hivi, kasema Mola wake, lan tarani, hakuna uwezekano wa wewe kuniona. Hiyo lani wanasema ni harufu ya kukataa jambo kwa sasa na kwa muda wote, at infinity, haina mwisho. Uwezekano wa wewe kuniona mimi hakuna, huwezi kuniona. Lan tarani, huwezi kuniona Musa. Walakin, lakini usione ninakukomalia tu kikatili katili, ili uridhike kuwa huwezi kuniona. Unzur ila aljabal, angalia mlima huo hapo mbele yako. Yeye yuko juu ya mlima Tur, kuna mlima mwingine hapo mbele. Lan tarani, hakuna uwezekano wa wewe kuniona. Walakin, lakini ili uridhike kuwa huwezi kuniona, unzur ila aljabali, angalia mlima huo hapo. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, mimi nikijichomoza kwenye huo mlima ukibakia mahala pake, basi na wewe utaniona. Mlima huo ukaweza kuniona mimi, basi na wewe utaweza kuniona mimi. Mtihani mgumu. Kaambiwa kuniona huwezi, haiwezekani wewe unione, lakini ili usione ninakukatalia tu bila sababu ya msingi, ni kweli uwezekano kwako wewe kuniona hapana, lakini kama unataka ujiridhishe, undhur ila aljabali, angalia huo mlima hapo. Ya mlima sio kichuguu. Fa in istakharra makanahu, kama mlima huo utathubutu kwenye nafasi yake ukabaki kama ulivyo, fasaufa tarani, basi na wewe unaweza ukaniona muda sio mrefu, nitajitokeza kwako pia unione. Yani ajabahu rabbuhu, Mola wake Musa alimjibu, lan tastatia ru'yati fi dunya, hapa duniani huna uwezo wa kuniona. Yani Allah yuko kama alivyo mwenyewe, hatumjui dhati yake, lakini uwezekano wa viumbe kumuona mdogo, haupo, haiwezekani kumuona. Kwa hiyo kamwambia lan tastatia ru'yati fi dunya, hapa duniani huwezi kuniona Musa. Fa inna hadhihi albiniyati albashariya, hili umbo la kibinadamu mlilopewa, la taqata laha bidhalik, halina uwezo wa kufanya hivyo. Wanasema Waingereza, anything in excess is defective. Kanuni ya kimaumbile, vitu vyote viko balanced, viko kwa mahesabu. Sasa kitu chochote kikizidi mahesabu, kikizidi kiwango, huwa kina madhara. Yaani sisi tumeumbwa kula, Lakini hivi tuseme atokee mtu akwambie ninakupikia pishi ya wali, lazima uimalize. Si anataka kukuua huyu? Kula ni muhimu na tuna enjoy msosi, lakini ikipitiliza madhara. Ili tuone tunahitaji mwanga, lakini mwanga ambao unatuwezesha kuona umepimwa, umekadiriwa kiasi cha uwezo wa macho yetu. Mwanga nao ukizidi ni tatizo, unaua, mwangaza tu unaua. Ili tusikie, kuna vitu vinaitwa sound waves, vinasafiri tu humu angani. Anayesema hutikisa ulimi wake na midomo yake, koo likatoa sauti, alafu inasafiri ile sauti. Sasa sound waves na huko inakokwenda kwenye vyombo au vifaa vya kusikilia, kuna ear drums, ngoma za sikio zimepigiwa mahesabu, zina uwezo kadhaa wa kuchukua sound waves. Sound waves zikizidi kiwango inaua, sauti inaua. Sasa vitu vyote hapa vipo kwa makadirio, wa kullu shay'in indahu bimiqdar. Sasa na uwezo wa maumbo yetu tulivyoumbiwa na uwezo au dhati ya Allah mwenyewe alivyo, haiwezekani sisi kumuona kwa kila hali. Yeye yuko juu kwenye kila kitu, uwezekano wa kumuona haupo. Kwa hiyo kaambiwa hivyo Musa, nyinyi binadamu nilivyowaumba hamuna uwezo kwa sasa wa kuniona, umbile lenu halina uwezo huo. Lakini saatajalla lima huwa aqwa minka, nitajitokeza kiaina kwenye kiumbe kilichokuwa na nguvu kizito kuliko wewe. Hicho kikistahamili, basi na wewe utaweza kustahamili kuniona. Wa huwa aljabalu, kiumbe chenyewe ni mlima hapo mbele, mlima mkubwa tu. Nikijitokeza nitakavyotaka kujitokeza kwenye huo mlima, basi ukistahamili mlima kuniona, na wewe bila shaka utakuwa una nguvu ya kuniona, utaniona. Fa in thabata aljabalu makanahu, mlima huo ukiendelea kubaki katika nafasi yake baada ya kuniona, walam tatazalzal, wala usitikisike, fasaufa tarani, basi na wewe utaniona muda sio mrefu. Mlima huu ukimudu kuniona, na wewe utakuwa unamudu kuniona. Ndo maana yake. Ai, maana yake kama mlima utathubutu katika nafasi yake bila ya kutetereka, tathbutu liruyati, ukithubutu mlima huo kwa kuniona mimi, na wewe basi vivyo hivyo tathbutu liruyati, utathubutu katika nafasi yako utakaponiona. Wa ila, kama mlima haukuweza kuthubutu, fala taqata laka, na wewe utakuwa huna uwezo. Kwa hiyo mlima ule labda unaweza kuwa na capacity kama alionayo Musa. Ukiweza ule mlima na Musa ataweza, ukishindwa ule mlima na yeye hawezi. Falamma tajalla rabbuhu liljabali, Mola wake alipojielekeza kwenye hilo jabali, huo mlima, jaalahu dakkan, lili explode, liliripuka, sio liliayuka, liliripuka jabali, yani mlima, kama hapakuwa na kitu. Mlima uliripuka. Wa kharra Musa saiqa, alipoona mlima umeripuka, na wakati huo hakukuwa na haya makombora ya nyuklia wala ya nini yanayopigwa sasa ya Urusi na Marekani. Mlima kuripuka ulivyoripuka, na yeye Musa chali pale alipo wajuzi. Kharra Musa saiqa, Musa alianguka kazimia, fahamu hana. Yani falamma dhahara min nuri llahi, ilipodhihiri nuru ya Allah upande wa ule mlima, qadara nisfa an milati, qadru nisfa an milati alkhinsar, hiyo nuru ya Allah ilipochomoza upande wa ule mlima kama nusu ya kidole kidogo tu, kama nusu ya kidole kidogo, labda tuseme inchi moja na nusu kwa mfano, Kaelekeza Allah nuru yake kwenye ule mlima kidogo kama nchi moja na nusu. Indaka aljabalu, mlima uliripuka. Watafattatat, na ukatawanyika, haukuonekana hata alama kwamba hapa palikuwa na mlima. Wasakata Musa maghshiyan, na Musa akaanguka chini kazimia, akili haipo. Maghshiyan alayhi, kazimia. Min hauli ma raa, kazimia kwa kitisho alichokiona, kashtuka, kitu kama kile hajapata kuona maisha yake yote. Mlima mzima kuripuka alafu ukatoweka kama hapakuwa na kitu, kashtuka. Explosion sio ndogo, mripuko. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, ma tajalla minhu subhanahu liljabali illa qadra alkhinsar huil khinsar. Allah hakuelekeza nuru yake kwenye mlima ule isipokuwa ni kadiri ya kidole kidogo. Khinsar ni kidole kidogo hichi. Fasara turaban wa kharra Musa maghshiyan alayhi, mlima ule ukawa mchanga mtupu, hauko tena mlima, yani umetoweka. Na Musa kwa kitendo kile alichokiona akaanguka akawakazimia, hana fahamu. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, fasakha aljabal, mlima ukaripuka na kutoweka. Falamma afaqa, haikutajwa alizimia kwa muda wa dakika ngapi au masaa mangapi, lakini Musa alizimia. Alipozinduka Musa, qala subhanak, neno la kwanza alimsabihi Allah. Alipotoka kwenye kuhumiwa yake, qala subhanak, kasema Mola wangu umetakasika, huna kasoro, hukosei, huharibu. Tubtu ilaika, nimetubu kwako, nimekosea nililoliomba sikustahiki kuomba, nimetubu kwako. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni wa kwanza katika wanaokuamini. Wa kwanza sio kwamba kabla yake Musa hajaamini mwingine, lakini hii inamaanisha katika wanaoamini mimi niko mstari wa mbele, ndio maana yake. Kwa nilichokiona nimeridhika kweli, siwezi kukuona. Subhanaka, umetakasika. Tubtu ilaika, ninatubu kwako. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi nitakuwa mbele mbele, mstari wa mwanzo katika wanaokuamini. Yani falamma sahha, baada ya Musa kupata akili yake na afya yake, min ghashiyatihi, alipoamka kutoka kwenye kuzimia kwake, qala, alisema tanzihan laka, Mola wangu umetakasika, utakasifu ni wako ya Rabbi, ewe Mola. Watabri'atan, na wewe ndiye ambaye huna aibu wala kasoro yoyote. Na nathibitisha baada ya kukiona nilichokiona, an yaraka ahadun, umeepukana na sifa au uwezo wa kuonekanwa na yoyote fi dunia, katika dunia hii. Tubtu ilaika, ninatubia kwako kwa hilo nililoomba, nimekosea. Tubtu ilaika min suali ru'yatika fi dunia, ninatubia kosa langu la kuomba kukuona hapa duniani. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni wa kwanza wa mbele mbele katika walioamini. Biazamatika wa jalalika, walioamini utukufu wako na ukubwa wako. Qala ya Musa, Allah akasema kumwambia mtume wake Musa, ewe Musa, inni stafaituka ala nasi birisalati wa bikalami, wewe ni mteule wangu, nimekuchagua wewe kukupa risala yangu, ujumbe wangu ufikishe kwa watu. Ya Musa, ewe Musa, inni stafaituka, mimi nimekuteua wewe, ala nasi, kwa kukutuma kwa watu, birisalati wa bikalami, upeleke ujumbe wangu kwa watu Na uchukue maneno yangu uwafikishie. Nimekuchagua wewe kusema na wewe, alafu nimekupa ujumbe wangu ufikishe kwa watu. Istafaituka, nimekuteua, birisalati, kukupa risala, ndio maana anaitwa rasul kwa sababu kapewa risala. Wa bikalami, na nimekuchagua wewe kuongea nawe. Sasa ukipewa usiombe na jengine ambalo halihusu. Kuongea ushaongea, mimi na wewe tushaongea. Sasa unataka na jengine. Wewe ni mteule wangu, nimekuteua. Yani ikhtartuka ala ahli zamanika birrisalati alilahiyya, mimi nimekuchagua wewe kwenye zama hizi za wakati wako kukupa risala yangu ya kiungu. Wabitaklimi iyaka, pia nimekuchagua wewe uwe ni mtu ambaye mimi nitaongea nawe biduni wasitatin, naongea na wewe bila ya kumtuma yoyote aje akwambie nimesema nini, anakuamrisha nini. Nimeongea na wewe directly. Fakhudh ma ataituk, kwa hiyo Musa, chukua haya ninayokupa. Khudh, chukua, ma ataituka, haya ninayokupa. Yani maana yake khudh ma ataituka min sharafi nubuwati wal hikma, chukua hizi hadhi nilizokupa, utukufu wa utume, na nimekupa jukumu la uongozi. Wewe ni kiongozi kwa wenzako na ni mjumbe wangu kwa watu wako. Wakum minashakirin, na ninakuomba au ninakuamrisha uwe ni miongoni mwa wenye kushukuru. Nimekupa vitu vingi muhimu vikubwa vitukufu, kwa hiyo onyesha shukurani. Wakum minashakirin, kuwa miongoni mwa wenye shukurani. Yani washkur rabbaka ala ma ataka min jalaili ni'ami, mshukuru Mola wako kwa hizo neema tukufu tukufu alizokupa. Qala Abu Suud, amesema mwanawachuoni Abu Suud, wal ayatu, aya hii masuqatun litasliyatihi alayhi salam, yanayoongewa kwenye aya hii ni kumliwaza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam min adami ijabati ila suali ru'yatihi. Hapana, wal ayatu, aya hii masuqatun litasliyatihi alayhi salam, inachunga kumliwaza mtume Musa alayhi salam. Maana kaomba jambo kajibiwa haliwezekani, lakini ili uridhike, angalia huo mfano tu. Alipouona mfano katubu, kaomba msamaha kwa alichokifanya kuwa hakistahiki. Sasa kwa kuliwazwa asije akajiona kwamba labda kafanya jambo la uhalifu baya, kakera. Allah ndo akamliwaza mtume wake min adami lijabati ila suali ru'yatihi, kwa kuto kujibiwa dai lake au ombi lake la kumuona Mola wake. Kaannahu qila, kama kwamba kaambiwa, in mana'tuka ru'yata, kwa sababu imeshindikana wewe kuniona, imezuilika mimi na wewe kuonana, yani wewe hunioni. Faqad a'taituka minan ni'ami al'izam, mbona nimekupa neema nyingine kubwa kubwa tu. Shukuru hizo neema ulizopewa, usidai na vingine. Lakini ndo desturi ya mtu, akipewa moja hutaka mbili, akipewa mbili hutaka nne, na akipewa nne hutaka nane. Kwambia shukuru hicho ulichopewa, si haba si kidogo. Ma lam uta ahadan, nimekupa neema ambazo hajapewa yoyote. Ulivyopewa wewe wengine wote hawana. Kwa zama zako wewe ndo top kabisa. Min alalamin, katika walimwengu wa zama zako wewe ulivyopewa ni vitu afdal ashraf kuliko walimwengu wengine wa zama zako. Faghtanimha wathabir ala shukriha, nufaika na neema ulizopewa na udumu katika kuzishukuru, kumshukuru aliyekuneemesha. Kutokana na muda naona tuweke hapa, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wajawazna bibani Israila albahra, tuliwavukisha wana wa Israeli bahari.
Kutoka Misri kwenda upande wa pili wa Sham. Wajawazna bibani Israila albahra, tuliwavukisha wana wa Israil bahari. Faatau ala qaumin, uko upande wa pili wakawapita watu. Yakufuna ala asnamin lahum, au watu waliowakuta wako katika shughuli ya kuabudia masanamu yao. Qalu, wana wa Israeli walipowaona wenye kuabudu masanamu walisema kumwambia mtume wao, ya Musa, ewe Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kiongozi ndo muidhinishaji, kwa hiyo idhinisha na sisi tuwe na furaha kama walionayo wenzetu, wanaabudu miungu yao wanayoiona, tufanyie na sisi Mungu anayeonekana. Yeye Musa mwenyewe Mungu wake hakumuona, sasa wao wanataka Mungu anayeonekana. Ij'al lana ilahan, tufanyie Mungu kama lahum aliha, kama ambavyo wenzetu wale walivyo na miungu yao. Qala, akasema Nabii Musa, innakum qaumun tajhalun, nyie ni watu mnaojifanya wajinga, yaani mnajidhalilisha kupita kiasi. Nyinyi si watu wa kudai hicho mnachodai. Inna haulai mutabbarun ma hum fihi, wale wenzenu mnavyowaona vile wanavyofanya, yamelaaniwa yale walionayo wanayoyafanya, ibada ile mbaya. Wa batilu ma kanu yaamalun, na wanachofanya sio sahihi, ni batil, sio haki ibada ile. Hampaswi kuomba vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Qala, kisha nabii wao akasema, aghaira Allahi abghikum ilaha, hivyo mimi tena mtume wa Mungu nikakutafutieni Mungu mwingine asiyekuwa Allah. Wa huwa, na huyo Allah, faddalakum ala alalamin, amewatukuza nyinyi, kawafadhilisha nyinyi kuliko walimwengu wengine wa zama zenu hizi. Nyinyi ni taifa kubwa, watu muhimu sana, mbona mnafanya mambo ya ajabu kama hayo? Wa idha anjainakum min ali firaun, ujumbe wa Allah kupitia Musa kuambia watu wake, kumbukeni tulipokuokoeni. Wa idh anjainakum, na kumbukeni tulipokuokoeni, min ali firauna, kutokana na makucha ya serikali ya Firaun. Yasumunakum su'al adhabi, walikuwa wanakupatisheni adhabu mbaya. Yukatiluna abnaakum, walikuwa wanakuulieni watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, na wanawaacha hai lakini kwa kuwadhalilisha watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azimun, nyinyi kuyakuta au kukutwa na yale yaliyowakuta kwenu nyinyi ulikuwa ni mtihani mkubwa, mmetahiniwa. Faida tu ya mtihani ni kwamba una manufaa utakaposubiri, usikufuru. Kwa hiyo kama mmesubiri, basi mna malipo makubwa mbele ya Allah kwa mtihani mgumu kama ule aliyowafanyia. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, kilichowakuta kule ilikuwa ni mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu. Wa wa'adna Musa 30 lailatan, tuliagana na Musa siku 30 za kukutana naye. Wa atmamnaha bi'ashrin, tukamtimizia na 10. Baada ya 30 tukamwongeza na 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 lailatan, ikakutana miadi ya kuongea na Mola wake siku 40 kamili, 30 na 10, 40. Waqala Musa li akhihi Harun, kabla ya kuondoka huku kwenda kuonana na Mola wake, Musa alimwambia ndugu yake Harun, ukhlufni fi qaumi wa aslih, chukua dhamana yangu ya kuwasimamia hawa watu na utende vyema, wasimamie vizuri. Wala tattabi sabila almufsidin, usishike njia ya mafisadi. Yani ukiwa kiongozi alafu ukakubali kupewa rushwa ili uruhusu wanayoyataka baadhi ya watu, umefata njia ya mafisadi.
Ndo onyo alilokuwa anampa Musa. Kuna watu vichwa ngumu humu wamepinda, wasije wakakutumia vibaya. Usishike njia yao, simamia majukumu yako kama mwenyewe ninavyosimamia. Usiwe laini, wasikubonyeze bonyeze ukabonyea. Yaani unakabidhiwa zamana alafu unapewa na maangalizo. Ndivyo Musa alivyofanya kwa ndugu yake Harun. Simamia majukumu yangu hapa wakati mimi sipo, na ufanye vyema, usije ukachangia uharibifu, na wasikushawishi wakakutumia vibaya watu mafisadi. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbu, Musa alipokuja kwenye miadi yetu na akaongea na Mola wake, qala, alisema Musa, rabbi arini anzur ilaika, Mola wangu naomba uniwezeshe nikuone. Qala, Allah akamwambia, lan tarani, huwezi kuniona. Walakin inzur ila aljabal, lakini ili ukinai, ili ujiridhishe, angalia mlima ule. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, mlima ukabaki ule kwenye nafasi yake, nikiuangalia basi na wewe utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali, Mola wake alipojielekeza kwenye hilo jabali, ja'alahu dakkan, aliliripua, liliripuka. Wa kharra Musa sa'iqa, na Musa akaanguka kazimia. Falamma afaqa, alipozinduka kwenye kuzimia yake, qala subhanak, alisema umetakasika Mola wangu, tubtu ilaika, nimetubu kwako, nilichokifanya sio sahihi. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni wa mbele katika wanaoamini. Qala, akasema Allah, ya Musa, ewe Musa, inni istafaituka ala nasi, mimi nimekuchagua wewe kuliko watu wengine, nimekuchagua wewe nikakupa dhamana juu ya watu. Birisalati, nimekuchagua kwa kukupa ujumbe wangu ufikishe. Wa bikalami, na nimekuchagua wewe uwe ndo mtu wa kuongea na mimi. Fakhudh ma ataituka, chukua haya ninayokupa. Wa kum minashakirin, na uwe ni miongoni mwa wenye shukurani. Shukuru neema nilizokupa hizi. Tunaweka hapo kwenye aya 144, 145, tutakuja kuongea darasa ijayo inshallah. Wallahu a'lamu, ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.